Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
The falling down of your dreams.
Anguko la ndoto zako.
There was a lot of things on your wish.
Kulikuwa na vitu vingi au ni matamanio yako.
Is it right?
Je, ni sahihi?
Yes.
Yeah?
Ndio.
But you were set up your life to be out of the nation.
Lakini uliyawekeza maisha yako kwamba uwe nje ya nchi.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Eh? You were set up your life
Kuna namna uliyaweka maisha yako kwamba
that I wish I could be the international, you know what I'm saying?
ninatamani niwe
Eh?
Yes.
wa kimataifa, mfanya biashara wa kimataifa.
Business. Eh?
Yes.
Yes, what?
Ndiyo kitu gani?
Ilikuwa ndio matamanio yangu yalikuwa hivyo.
Kufanya nini?
Kuwa mfanyabiashara wa kimataifa.
God, He loves us enough to restore us.
Mungu anatupenda kiasi cha kutosha kutuhuisha tena.
So, don't lose hope.
Kwa hiyo usipoteze tumaini lako.
Amina.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
When you see God talking to you, meaning He wants to do something in you.
Ukiona Mungu anaongea na wewe, maana yake kuna kitu anataka kufanya kwako.
They put your dream in a grave,
Waliweka njozi zako kwenye kaburi na ukajikuta
and you find yourself dreaming death.
unaota mauti.
After dreaming this bad dream,
Baada ya kuota hii njozi mbaya,
the dream of death,
njozi ya kufa,
after I'm seeing you are fighting to pray.
naona kitu kingine. Unaanza kupambana kuomba.
Something is blocking you to pray.
Kuna kitu kinakuzuia usiombe.
You want to pray, but you feel like obstacle.
Unataka kuomba lakini unaona kuna kizuizi.
You cannot flow like the way you want to flow.
Huwezi kutiririka kwenye maombi kama unavyotaka.
You know what I'm saying? Eh?
Unaelewa ninachokisema?
Ya, kuna wakati nakuwa naomba, napenda kuomba kwa kunena kwa lugha. Na nanena, kuna saa nafika nasikia kuna sauti nyingine naisikia ambayo afu nashtuka naacha.
Uh-huh. Your prayer is going to be a continual prayer.
Maombi yako yataenda kuwa ni yenye mwendelezo
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Are you hearing me?
Umesikia?
This is what God is saying. Don't worry.
Mungu anasema usiogope.
Even though I'm seeing the empty hands,
Ingawa naona huna chochote mikononi mwako, namaanisha vitu havipo sawa.
I mean, things are not going well. Are you hearing me? Everything you're planning is not working like the way you want to work.
Kila mipango uliyoiweka haiendi sawa kama ulivyokusudia.
And you're praying, praying, you don't see why, what is wrong.
Na unaomba unasema ni kitu gani hakiko sawa?
How are you? How are you? You're not fine. Stand up. You're not fine.
Haupo sawa.
You are not fine.
Haupo sawa.
You are not fine.
Hauko sawa.
You are in pain.
Uko kwenye maumivu.
You are in pain of struggling.
Uko kwenye maumivu ya kuteseka.
Struggling.
Kuteseka.
Things are not okay because you are the businessman.
Mambo hayako sawa. Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli nini?
Na struggle katika.
Una struggle katika biashara?
Ndio.
Yes. Do you know? It's your husband. What I'm saying is it true?
Nachosema ni kweli.
There's a deepest struggling.
Kuna mateso makubwa sana.
Eh? Situation of emptiness.
Hali ya kutokuwa na kitu.
Are you hearing me? Trying better, okay, nothing is moving.
Najaribu kadiri uwezavyo, hamna kinachoenda.
It's not where is wrong.
Tatizo liko wapi?
We need God.
Tunamhitaji Mungu.
That's what I'm saying.
Ndio maana anasema
Nimekuwa nikimwambia mara nyingi tunamhitaji Mungu.
Tunamhitaji Mungu, eh? You are a businessman.
wewe ni mfanyabiashara.
Are you hearing even though you are struggling?
Ingawa unapata shida, unapata shida sana.
Struggling. No, you don't take steps.
Hauchukui hatua.
You don't take a step. Meaning you don't take steps.
Haupigi hatua. Haupigi hatua.
Are you hearing me?
Ni kweli baba.
Yes. You know what happened?
Unajua nini kilichotokea?
I saw you
Nimekuona
going to take money from someone.
unaenda kuchukua fedha mahali fulani
You know what I'm saying? Eh? And then you fail to pay it back.
na ukashindwa kuirejesha.
Ni kweli.
Eh? Do you know it, what I'm saying? Eh? Yes. You take money somewhere and then you fail to pay it back.
Umechukua hela mahali na umeshindwa kulipa.
Eh?
Ni sahihi. Na umechukua sehemu na fanyika baadaye mwisho siku imepotea pia, umeshindwa kurudisha ile hela. But God is going from today.
Lakini Mungu anaenda kusaidia kuanzia leo.
Come! Mighty Jesus. Mighty Jesus. Anything that block you right now, I deliver you right now from any kind of demonic attack. In Jesus' mighty name. You're free. In Jesus. Come out. Yes. Go, go, go. Who are you in this body? Nani wewe? Nani? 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 Who are you? Nani? Uh-huh. Uh-huh. Umewafanya nini? Do you see it? Do you see? Stand up. Ondoka, acha familia hii. Look my hand. Look my hand. Look my hand. Thank you, Jesus. Mighty Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.